Elimu itafute, lakini kwa ikhlas, kwamba hii ni amana. Alilmu wadia, elimu ni amana, imetoka kwa Allah, imekuja kwa Jibril, akaletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakafundishwa masahaba, ikaenda mpaka ikafika Rufiji kwa kina Muharram. Hiyo ni amana, itarudishwa bisanadin muttasili mpaka kwa Mtume. Na ndio maana Mtume aliyafunga maneno akionesha elimu itafute, elimu itoe, lakini kuwa makini unaitoaje. Akasema balighu anni, underline neno lenyewe hapo ni anni. Hakikisha unachowaambia watu kinatoka kwa Mtume, iwe anni, unachokifikisha ni kweli chatoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tutafute pia elimu tuishi kifalme. Kwa nini? Ukiswali utakuwa na imani na confidence kwamba ninavyotakiwa kuswali ndiyo hivi, kwa sababu unajua unachokifanya, elimu unayo. Ukifunga unajua hivi ninavyofunga ndivyo inavyotakiwa kufunga. Na ukienda hija utakuwa unajua hivi ninavyohiji ndivyo inavyotakiwa kuhiji. Ukikosa elimu, ukiamua kutoa sadaka utafanya kwa sifa, watu wakuone kwamba we una mapesa, hutoweka ikhlas. Lakini kama ulisoma kwa kitabu au ulihudhuria ukasikiliza darasa, unaambiwa ukitaka kufanya ibada, baada ya sharti la kwanza la alislamu katika masharti ya ibada, mfanya ibada kuwa Muislamu, sharti la pili al-ikhlasu, ibada yako uifanye kwa ajili ya Allah. Utatoa sadaka yako kwa ajili ya kutazama radhi za nani? Za Allah. Hutotafuta sifa watu wakusifie. Idhil judu lam yurzaq khalasan min al-adha falalhamdu muksaban wala almalu baqiya. Ukarimu usiposafishwa na mambo ya hovyo hovyo, masimango na majivuno, ukarimu kama hauna ikhlasi, ukitoa thawabu upati na watu vyako watakula. Sasa tafuta elimu ili ukitoa sadaka ujue katika mafundisho ya dini yetu sadaka inatolewa kwa taratibu hii. Leo kuna watu wana mapesa wanatoa zaka, lakini ukimuuliza utaratibu wa zaka upoje hajui. Anachukua pesa akazichenji 5,000 5,000, akawaweka watu mstari, anampa 5 5 5 5. Wewe alikuambia zaka inatolewa hivyo nani? Ana milioni zake 10, 15, 20, lakini kazitoa 5 5, kazichenji 5,000 5,000. Watu wamekaa mstari mwezi wa Ramadhani, ukimuuliza hiyo unayofanya hapo nini zaka? Zaka haitolewi hivyo. Sababu yake nini? Huyo anakosea, alikosa elimu. Beba vitabu kasome, nenda darasani kasikilize, wafate wasomi, uliza. Usikubali Muislamu katika mambo ya dini yako ukakaa ukiwa huyajui. Kwa nini usijue dini yako? Una sababu zipi? Na hasa sisi wakazi wa Dar es Salaam, kila kona kuna wasomi. Mabwana, tuishi kifalme. Ukiswali una uhakika hasa swala hivi ndivyo inavyoswaliwa. Ala, kwani ninyi sio mashahidi kwa baadhi ya watu? Watazameni namna wanavyoswali, namna wanavyosoma. Jiulize, swala ndiyo vile aliyoisema Allah, waqumu lillahi qanitin. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul huwallahu ahad, Allahu akbar. Ndio hivi swala. Swala hii Mungu anaitaka, lakini hawa hawana taaluma ya fiqh. Na Mtume Muhammad ameshafundisha, inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mzuri, hakubali ibada anayoabudiwa isipokuwa iliyofanywa katika sura ya uzuri, vizuri. Abudu vizuri.
Ukiiswali rakaa nne yako kwa Allah inafika ikiwa tamu. Ukiiswali rakaa mbili yako kwa Allah inafika tamu. Ukitoa sadaka yako kwa Allah inafika tamu. Ukienda kuhiji hauendi picnic. Kuna watu wanakwenda hija shekhe, unafatana nao mpaka unasema hii hija picnic. Ima moja ya mawili tu, moja ya mawili, wala thalitha la, hakuna la tatu. Ima hana ucha Mungu, woga na Mungu hana, au hana elimu hii, kakosa hii elimu. Ndugu zangu katika imani, tutafute ucha Mungu ili tuishi kwa amani na kifalme. Tutafute elimu. Leo natoa mfano, napenda sana kutoa mifano, hata kama nitairudia rudia, lakini kule kurudia ipo siku mtanielewa tu. Leo tuchukulie mfano hitima. Natoa mifano ile inawakera watu. Hawa wanasema hitma yafaa na wale wanasema hitma haifai. Lakini sikiliza maneno atakayoyasema msomi mwenye elimu na subiri atakayoyasema mbumbumbu na shabiki. Kimekosekana nini hapa? Elimu ama uchamungu? Kwa sababu ni jambo lina ikhtilafu kwa wanawachuoni na lipo katika vitabu vyaelezwa, ikiwemo Mughni ya Ibni Qudama imeeleza mvutano huu wa wanawachuoni. Fatawa ya Al-Allama Ibni Taimia imeeleza ikhtilafu hizi. Atatokea shabiki mmoja kwa ushabiki tu atasema asiyesoma hitma sio Muislamu, kafiri, zindiki, kadha. Nenda na upande wa pili, atapatikana shabiki mmoja asema wasoma hitma wote hawana dini, wahuni, waharibifu. Unamshangaa wewe muuza miswaki kwa mtoro unatamka maneno haya wakati kuna ulamaa wasomi mabingwa wa ilmu wamelieleza jambo hili lina ikhtilafu, wewe unalizungumza kishabiki. Ima huna elimu au utakuwa umekosa nini? Uchamungu. Tumeanza na uchamungu. Ukiwa na uchamungu utasema hili jambo lina ikhtilafu na wamepita wanawachuoni hivi, na hatuwezi tukazozana, hatuwezi tukavutana, hatuwezi tukatukanana, kwa sababu jambo lenyewe hukumu yake ni dhanni, sio kat'i. Katika sheria hukumu zimegawanyika sehemu mbili kwenye sheria, na ndio maana upenda sana mimi hata darasani kwangu baadhi ya wanafunzi wangu wapo hapa nawaona, wanajua nasisitiza sana kusoma sheria vizuri na uielewe, ili usiburuzwe na usiwaburuze wengine, ili wewe usiburuzwe ama usiwaburuze wengine. Katika sheria hukumu zipo aina mbili. Kuna ahkamun yaqiniya ndiyo qat'iyya, na kuna ahkamu dhanniya. Na dalili da adila ndio hivyo hivyo, dalili ziko hivyo hivyo. Sizungumzi sheria, napita tu hapa kwa sababu tumezungumza uchamungu kisha elimu. Haya tunayoyasikia mitaani, unajua hili ni tatizo la kukosekana elimu. Aliye na elimu hawezi kuwaona wasiosoma hitima hawana akili, hawana dini, wala hawezi kuwaona wanaosoma hitima hawana akili, hawana ilmu. Mwenye ilmu hawezi kusema hilo, kwa sababu ni amrun mukhtalafun fihi, na kanuni ya sheria iko wazi, la yunkaru almukhtalafu fihi wa innama yunkaru almujma'u alayhi. Sheria ni kanuni iko wazi. Haya leo sie twagombana wapi? Hata kwenye tayamam, ndugu zangu katika imani, kutayamam pia kuna ikhtilafu kwa wanawachuoni. Tayamam ni uso na mikono. Mkono ni nini? Neno lenyewe ni ishtiraku, hilo yadun katika Kiarabu ni ishtirak, lina maana karibuni tatu, linatumika neno hilo hilo yadun, kutoka mwanzo wa kidole mpaka hapa kwenye maungio kuu, hii ni yadun. Kwa sababu hiyo kuna baadhi ya wanawachuoni wakasema kutayamamu mwisho hapa kwenye mkono, uso na hapa, usifike huku kama kwenye kutawadha.
Wengine wakasema hapana, kutumika yadu kwenye kipando hicho ni ishtiraka ama majazi, lakini mkono hasa mwisho wake kwenye bega, na mahala pa twahara ndogo mwisho wake kwenye mirfaq. Kwa hiyo kwenye kutayamam ni uso na nini na mkono mpaka hapa kwenye kipepsi vijana wanaita. Sitaki kwenda mbali sana nisiwatoe kwenye maudhui. Hilo jambo lina ikhtilafu, soma vitabu vya sheria. Na wale waliosoma sheria, hasa waliosoma sheria Riyadh, Madina, Maka, wasaidieni watu. Mmesoma Bidayatul Mujtahidi wa Nihayatul Muqtasid, katika mujalladi wa kwanza hilo limeelezwa, na ndiyo kitabu cha sheria mlichosoma. Ikhtilafu ipo, lakini ima kwa kukosa uchamungu, ama mtu kakaa darasani lakini hakusoma hakuelewa, kwa sababu sio aliyekwenda darasani alielewa sawa sawa, sio kila aliyekwenda kuvua karudi na samaki. Elimu ni taufiki ya Allah, elimu ni riziki kama pesa. Kuna mwingine anapewa nyingi, mwingine anapewa kidogo, mwingine anakosa kabisa. Elimu itafutwe ipasavyo, na ndiyo maana ulama kwa kuheshimu thamani ya dini walisema elimu ya dini ndiyo dini yenyewe. Tazameni wapi unakwenda kuchukua dini, isije kwenda kusoma dini unakwenda kubeba tabia chafu. Watu badala ya kuwasomesha unakwenda kuwagawa, unakwenda kuwagombanisha. Kuna watu wamekwenda misikitini wamekabidhiwa uimamu, mwaka haujaisha msikiti una makundi 7. Yeye ndiyo sababu kakosa kimoja kati ya vingapi? Viwili. Kama hajakosa ucha Mungu hana nini huyu? Elimu. Wa mimma asiyati lisani antafuta shay'an bighairi ilmi.